Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya Uyacho. Nichukue nafasi hii adimu kuweza kukaribisha viongozi wa ngazi ya juu na viongozi kuanzia taifa mpaka shina Yanga waliotufikia hapa na wanachama. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya, siha na kuweza kutukumbuka na kuweza kuwakumbuka vijana wetu, watoto wetu, kwa sababu ili jukumu ni letu sote. Labda nichukue nafasi hii, najua kwamba ratiba iko finyu sana, kufanya utambulisho ambao nilionao kwa upande wangu. Yule mama aliyevaa kikoi cha Yanga anaitwa Bi Sada Suleimani, ndo mama ambaye ni mlezi, ni mkurugenzi wetu, ni muasisi na ndo mama aliyetoa eneo hili. Waliobaki wote hapa upande huu wote ni wajumbe wa kituo hiki. Kwa kule mnaowaona ni watoto wanaolelewa hapa ambao ni watoto yatima. Kituo kimekuwa na watoto 370, lakini kwa sasa hivi wanaolala hapa ni watoto 72 tu, na wengine wako katika shule za boarding. Lakini nichukue fursa hii kurudisha maiki hizi kwa upande wa wageni waliokuja, kiongozi wa msafara, ili aweze kututambulisha alafu tuweze kusoma risala.
Yes. You have to talk, then we can interpret after that. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Priva Abiudi Shayo. Nipo kitengo cha habari. Tumeongozana na CEO wa klabu yetu, ndugu Ande Mtine, lakini tunao wakurugenzi wawili baba. Lakini vile vile tunao wakurugenzi wawili hapa mbele yetu. Tuna mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, lakini vile vile tunaye mkurugenzi wa mashindano Ibrahim Muhammad. Na kama mnavyofahamu, mara zote mahali pote ambapo tumekuwa tukienda tunakumbuka kushare lile tone la upendo kwa wahusika wa eneo ambalo tumekwenda. Kiufupi si kwamba tumeleta kikubwa sana ambacho kinaweza kawasaidia kwa muda wenu, lakini tunajaribu kuonesha kwamba pia tunawakumbuka wale ambao wamekuwa wakisupport klabu yetu, na hiyo ndio dhima nzima ya klabu ya wananchi, kwamba tunajua kwamba kuna wananchi ambao wanatuhitaji, nasi tunaonesha mfano ili wengine pia waweze kuiga. Sasa hapa nimkaribishe mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama, ili yeye pia achukue fursa hii kuweza kumkaribisha CEO wa klabu, alafu baada ya hapo ratiba nyingine zitaendelea. Ingawa pia tuna mwenyeji wetu hapa ambaye ametupokea Dr.
Dr. Ram.
Ram, utatusaidia kutambulisha. Karibu.
Asante. Asante sana. Kidogo niseme Yanga oye. Kama alivyotangulia kusema kaka yangu Priva, Young Africans Sports Club tumekuwa na taratibu, kama si hatuwezi kusema ni kanuni, utaratibu kila mahali tunapokwenda kucheza kuweza kurudisha kwa jamii kile ambacho Mungu ametujalia kwa kushirikiana na GSM Foundation. Sasa nisiwe msemaji mkuu kwa sababu nipo na bosi wangu ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu yetu ambaye amesema hatuwezi kusema kama ni kaka yangu, huyu ni baba yetu, anaitwa Andre Mtine. Yeye tumekuwa naye ndiyo mtendaji mkuu wa operation zote za secretariat ya Young Africans. Ukiachilia mbali uongozi wa juu wa klabu yetu, rais, makamu wa rais na kamati tendaji, anayefuata ni yeye, ndio sisi wote wakurugenzi tunaripoti kwake. Kwa hiyo tupo naye hapa, naye imekuwa ni kijitihada. Tunapokuwa wote mahali ni lazima tujumuike pamoja. Wanasema kwenye maandiko matakatifu lazima ufurahi na wanaofurahi na ulie wanao lia pamoja. Kwa hiyo sehemu hii ya baraka imekuwa ni sehemu ya kuiambatanisha na klabu yetu popote tunapokwenda, kwa ajili ya kuhakikisha pia tunapata maombi na dua njema Na Mwenyezi Mungu atusaidie. Karibu sana.
Mungu awabariki kwa kazi mzuri unafanya. Asanteni.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. Rabbika nasta'in ya fattah. Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. Rabbika nasta'in ya fattah. Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. Rabbika nasta'in ya fattah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. Rabbika nasta'in ya fattah. Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. Rabbika nasta'in ya fattah. Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. Rabbika nasta'in ya fattah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim.
Watoto wetu tunaowalea, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwamba kwanza ni utamaduni wetu sisi Wanayanga, mnapofika hapa lazima mje kututembelea. Tunawashukuruni sana na tunaweka kwenye kumbukumbu zetu na dua tunawaombeeni sana. Lakini nipende kutoa shukrani kuanzia viongozi wa juu sana wa kitaifa, kiwilaya mpaka kimkoa, especially ndugu yetu Jamari, hata kama hatujamuona hapa, lakini tumekuwa naye bega kwa bega hapa. Salamu zetu zifikisheni za dhati. Tunapenda kuwashukuruni sana sana sana. Hiki mlichokitoa sio kidogo, kwetu ni kikubwa zaidi. Sisi tunatamani watoto hawa wanapowaona ni mfano mkubwa wa kuigwa. Kwa hiyo sisi tunawaombeni karibu sana, lakini tupende mtupelekee salamu zetu kwa viongozi. Kwa kuwa muda ni mchache, tutawapa risala yetu, mtaipeleka hata kama hatujaisoma, lakini mtaipeleka make tuna mahitaji na changamoto. Penye mafanikio changamoto hazikosi. Lakini tunashukuru sana na tunamshukuru mama yetu mlezi aliyetoa, make mnaona vijana wetu wanavyo ng'ara. Lakini mwisho kabisa, msiwe na wasiwasi, kwa sababu Yanga tunajua ushindi kwetu ni kawaida. Labda hapa tumekuja tu kutekeleza wajibu wa kikanuni, lakini kwenye Kagera Sugar hata tusumbua, hata kama tuko nyumbani mtanisame. Kwa hiyo mheshimiwa baba yetu, usiwe na pressure leo. Pressure ishuke, ushindi utaondoka nao. Asanteni sana.